Mengi sana ambayo tumezungumza, lakini kubwa pia ambalo unatakiwa ulibebe kwamba dunia ni starehe, na moja kati ya starehe ya dunia ni kupata mke mwema.
Mke mwema, mke mwema, mke mwema, upate mke mwema.
Sio sasa?
Kwa mfano, kwani Yusufu nikuulize, unahisi mimi sina mke?
Unaye
Una uhakika ninaye? Yeah, ninaye mke tena wa ndoa sasa. Je, ulishia kuona nimempost post mitandaoni ovyo, mara amevaa vibukta, mara visuruali, mara yuko hivi? Ulishia kuona nimempost? Mimi naenda na harakati zangu, wala hata watoto wangu mimi unikuti nimepost watoto wangu. Watoto wangu tu sipost, mke wangu sipost. Lakini sasa nataka nifikishe salamu ndugu yangu Mwijaku, kwa sababu fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Wadhakir, ile ni wadhakir, sio fadhakir. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Mwijaku ni Muislamu mzuri aliyetokea Kigoma, tena amesoma madrasa, amesoma Qur'ani, anayejua dini. Lakini kitendo cha kumchukua mke wake, anaonyesha lishe, amevaa kinguo kimembana hapo, anaonyesha shepu. Mke wangu ana shepu, namsifia ana shepu, ona mguu, sio nini, kichwa wazi mwanamke. Yani vile ni kumdhalilisha mwanamke, hasa kwa wewe ni Muislamu. Ni bora mtu angekuwa ajui, asiyekuwa anajua dini, mtu ambaye angekuwa ajui dini na ajui anachokifanya. Vile kumdhalilisha mwanamke, ona ana shepu, shepu. Unatutangazia biashara sisi, tutamtafuta sisi. Ya, huwezi kumtangaza mwanamke mitandaoni ana shepu, ana shepu, ambao ni mke wako wa ndoa.
ambaye ni mke wako.
Basi sisi tutamtafuta Mwijaku. Wallahi tutamtafuta. Tutamtafuta huyo mwanamke. Alafu tukuonyeshe kama tuna uwezo na sisi wa kupata. Umeona? Lakini mwanamke mwenye, yaani mtu huwezi kumdhalisha mwanamke wako hivyo. Mwanamke avae, kuna mabaibui mbona mazuri. Mbona kuna nguo za maana za stara ambazo ni za gharama nzuri, akivaa mwanamke anapendeza sana. Umeona? Lakini pale mtu anakuwa ni uchi pale, ni dhambi, ni laana. Umeona? Ni laana ile wallahi. Usikubali kabisa mke wako ajidhalilishe mitandaoni na kuvaa uchi.
Mwijaku unamkumbusha kwenye hilo na wengine. Mwijaku unatumia hii nafasi kumkumbusha kwenye hilo.
Natumia nafasi hii kumkumbusha Mwijaku kwa sababu ni ndugu yangu, ni Muislamu, almuslimu akhul muslim. Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Wadhakiri fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Kwamba wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda na mwanamke mmoja akamuuliza maswali mengi tu. Alafu Mtume akamwambia, ma raaitu min naqisati al-aqli, ma raaitu min naqisati al-aqli wa dini adhahaba lilubbi ar-rajuli al-hazim min ihdakunna. Sijawahi kupata kuona mpungufu wa akili na dini, lakini ana uwezo mkubwa wa kuiondosha akili ya mwanaume madhubuti kama mmoja wenu nyinyi wanawake. Mwanamke kiakili si madhubuti kama mwanaume. Mwanamke ni mpungufu wa dini, kwa maana akiingia katika siku zake haswali, na zile swala ambazo haswali hazilipi, ndio upungufu wa dini huo. Lakini mwanamke wa aina hiyo ambaye ni mpungufu wa akili na dini, anao uwezo mkubwa sana wa kuondosha akili ya mwanaume ambaye ni akili yake ni madhubuti kama mwanamke. Sasa hao wanawake tuendee sana, tuendee kwa akili sana. Usimwache. Siku moja atanikumbuka Mwijaku. Wanawake hawa ni hatari. Mpeleke mwanamke katika kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Umeona? Yule Mwijaku anatakiwa amchunge mke wake, amuongoze katika kheri. Kwa hiyo mpaka kwa sasa hivi maadili anayoishi, hakuna siku anaweza kumwambia mke wangu hebu vaa baibui.
Mwanamke wake avae vinguo vya kubana, ujue huyo mwanaume ni malaya.
Malaya malaya sa hajatulia. Wewe mwanaume Muislamu, wewe mkeo ni Muislamu wa ndoa, unamwambia avae kanguo kakubana. Unamaanisha nini? Si akubanie huko ndani chumbani kwako, mbaniane huko mpaka kubanie barabarani.
Kwenye gorofa la bilioni lile.
Mimi siamini amini mambo mengine bro. Siamini, ni mtu wa Konde Gang, lakini mimi sipendi kupelekeshwa pelekeshwa. Sina tabia kupelekeshwa. Huwezi kuniambia jumba la bilioni 1, hata sisi tumejenga tunajua bana. Tunajua thamani za nyumba.
Haiwezi kuwa huko.
Thamani ya nyumba bilioni 1, hata baibui nguo ya thamani mwanamke anavaa vinguo vya kubanabana vya Kariakoo.
Ni hatari, yes.
Ni hatari kubwa sana. Mwanamke akivaa nguo za heshima ndo zina gharama. Nguo za heshima ndo zina gharama. Hizi za kumalabana zinauzwa 500, 200, 2000, 5000, 10,000. Ukuti tight 100,000. Wewe niambie wapi utakuta tight inauzwa 100,000 au 200,000? Lakini utakuta nguo zenye heshima 500,000, milioni. Nguo za heshima. Alafu unaniambia nyumba ina bilioni 1.3, mke anavaa nguo za ajabu ajabu. Alafu ana shepu, mvalishe nguo mwanamke za heshima. Tutakuheshimu kweli, wewe ni mtu una maisha yako. Sasa wewe ni mtu unywi pombe, ni mtu uchezi kamari kama wengine akina Pua Vimba, lakini wewe maasuya yako yapo katika kumdhalilisha mwanamke na kumwacha atembee uchi.
Mke wako
Tunaweza kusema kina Pua Vimba labda wanakunywa pombe, wanacheza kamari, wanafanya mambo mengine, lakini sasa Mwijaku hanywi pombe, Mwijaku hachezi kamari, basi Mwijaku atakuwa mtu mwema.
zinawachanganya labda.
Lakini ubaya wake ni kwenye mke tu, ndio ubaya wake, makosa yake yako pale. Mke anamfanya vibaya sana. Lakini ikifika Ramadhani ndio utakuta wanapiga mapicha wamevaa Kiislamu. Kwani ina wao kuvaa kujistiri ni mwezi maalumu kujistiri mwanamke? Auratul mar'ati jami'u badaniha illa alwajha wal kaffain. Uso wa mwanamke, uchi wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na vitanga hivi viwili, basi ndio vibaki. Lakini mpaka nyayo mwanamke anatakiwa avae nguo ndefu imfunike miguu. Mwanamke avae nguo ndefu imfunike hata mpaka hizi nyayo za miguu asionekane. Lakini wewe tena mwanamke anavaa kipensi, alafu unacheza naye tu ile cheza cheza yake wanaruka ruka, yaani yule atafurahia. Wewe subiri, Mungu atampa adhabu hiyo mpaka atajuta kuzaliwa.
Amekukera sana Mwijaku. Amekukera sana Mwijaku na hiyo tabia.
Mimi hiyo anakereka sana tabia, ana tabia ya kishamba. Hiyo ni tabia ya kishamba. Tabia ya kishamba ya malimbukeni. Umeona, mstiri mkeo, mlee, kwa sababu mwanamke ndio mlezi wa familia. Ukimlea mwanamke vizuri, basi mkeo atakulelea watoto wako vizuri. Ukimlea mwanamke vibaya, pia atawaharibu watoto wako. Ndio unakuta familia ni familia ya watu malaya tu, kwa sababu kutokana na malezi yako. Wewe ushaniona mimi na mke wa ndoa ninaye brother, lakini ushaniona nimempost hata siku moja? Au anafanya mambo ya kipuuzi? Upuuzi nitafanya mimi, sio mke wangu wala watoto wangu. Na nina watoto hasa, lakini nikuti nimewaposti hata siku moja. Hiyo tu wajifunze kupitia mimi.
Sawa bwana Ustaz, tumeongea mengi sana ndugu yangu. Mimi naomba nikushukuru kwa muda wako. Najua unajiandaa kurudi Nairobi.
Najiandaa kurudi Nairobi, lakini ujumbe huu umfikie Mwijaku na wenye tabia kama ya Mwijaku wanaowadhalilisha wanawake. Umeona, huwezi kumrekodi mwanamke tako limevimba eti unamchukua alafu ni kumdhalilisha maumbile yake. Walaqad karramna bani adama, tumewatukuza wanadamu. Na hasa mwanamke akatukuzwa, akakirimiwa, akaheshimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ile heshima wanawake wanaitoa, wanaipoteza. Sifanyeje tuone wallahi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.